Nampisha mwanasheria dakika mbili, dakika mbili, kwa sababu huyu ni mwanasheria, na mkiwa na matatizo yenu ya kisheria wapopote pale ya kisheria mahakamani, tupigie simu tu. Huyu ni mwanasheria, sio kwamba kasomea, tuko naye na yeye kuna utaratibu alitupa katufanyia na tunautekeleza, atausema hapa inshallah. Karibu Sheikh wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi nitaongea kwa kifupi sana. Hii taasisi yetu Mwenyezi Mungu ameitujalia kama tulivyosema, tumesheheni watu mbalimbali kama mlivyoona kwenye vipeperushi, lakini kubwa zaidi ni kwamba tuna mkataba, upo mkataba ambao umewekwa rasmi kwenye taasisi kwamba wapo watu ambao anaweza akaja na hela jumla, yani hiyo dola 6,000, lakini mwingine akatia nia akasema mimi siwezi kuipata hija ya mwaka huu ila baada ya miaka 3. Kwa hiyo tumetengeneza mkataba ambao utatusaidia kutugadi wewe mwenyewe na sisi kwenye taasisi, kwamba mimi nafungua akaunti kwenu au nakuja kuanza kuwekeza kwenu pesa kidogo kidogo mpaka zitakapotimia basi niweze kusafiri. Kwa hiyo mkataba ule upo rasmi wa kisheria. Kwa hiyo milango imefunguliwa. Ikiwa hija mwaka huu umeikosa, basi anza kuwekeza, kwa sababu tunao watu sasa hivi wameshaanza kuwekeza. Lakini ukiacha hilo pia, kama hutowekeza kupitia taasisi yetu, zipo benki kama CRDB, Amana Benki, PBZ, zote hizo zina utaratibu wa Kiislamu ambao hauna riba, kwamba unaweza kwenda kufungua akaunti yako pale ukaanza kuweka pesa zako, kisha zikatimia, basi utasema bwana, mimi nataka kusafiri na I Traveling Haji and Umra. Unapeleka taarifa za kwetu pale, wale wanahamisha pesa wanalipa kwetu, kisha unaanza prosesi ya passport na kila kitu kitafanyika. Kwa hivyo huu ni utaratibu pia ambao umesaidia kwa wale watu ambao wana uwezo, kipato ambacho ni cha kawaida, ili nia ni kwamba watu wawezeshwe waende hija. Kwa hiyo huu mkataba upo, ukiwa uko tayari kulipa kidogo kidogo, ukasema bana, mimi sitokwenda hija hii kwa sababu ya pesa nilizonazo ni ndogo, basi wekeza hija ya mwaka 2000 na ngapi 25, zikitimia basi unakwenda. Haikutimia hija 2025, 26 utakwenda. Haikutimia 27 utakwenda. Kwenye mikataba ile pia tumefunga terms ambazo zitasema bana, kwa kipindi hiki huyu mtu akafariki, Mwenyezi Mungu akachukua maana yake. Hiyo ndio itatulinda sisi, kwa sababu lengo ni kwamba wewe umeweka nia ya kwenda kuhiji. Kwa hiyo utatafuta utaratibu, ima kwenye familia yako atakwenda kukuhijia mtu ambaye ameshahiji, ameshafanya ibada ya hija, atapewa aende akakuhijie. Kama pesa zile hazikutosha, basi taasisi itasaidia kutafuta mtu aliyehiji, uende ukahijiwe. Nafikiri gharama tunaziona pale. Mtu anayehijiwa akipitia mfumo wa taasisi unakuwa ni dola 2,000. Kwa hiyo mathalan umechangia dola 4,000 au 5,000 alafu hukwenda, basi zikalipwa zile 2,000, zile zitakazobaki zinarejeshwa wapi? Kwenye familia, ili muende mkaendelee na taratibu zingine. Kwa nini tumeweka huu mkataba? Tumeuweka ili tunafahamu mtu akishafariki kitu cha kwanza huwa kinatafutwa mali zake. Kwa hiyo hiyo nayo pia itakuwa ni miongoni mwa mali zake. Simunipate? Shehe hapo huwa anaongeaga kwa utani. Mtu akishafariki huwa watu wanachukua, wanakaa, wafanye hitma na nini. Sasa kwa hilo sio lengo. Lengo ni hija. Basi taasisi na wewe kupitia ule mkataba mlioingia, basi utasaidia kusimamia ili uende ukafanyiwe ibada ya hija na nia yako iwe imetimia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu Waislamu, Wamangaka tunawashukuru alhamdulillah kwa kutupa fursa hii, na kama tulivyoeleza kwamba taasisi hii huku ilikuwa haifahamiki, I Travel ilikuwa haifahamiki. Sasa tumeileta rasmi. Wakala wetu ni Shekhe Mchomolo, yeye ni ghaniyun ani taarif. Lakini vile vile msiwe na wasiwasi hapa, sisi kama vile tumezaliwa. Yule bwana mnamuona yule, huyu Shekhe Juma huyu mimi ni ndugu yangu, ni mtoto wa mjomba wangu. Yani huyu mimi sehemu zote mbili, kikeni kwake na kiumeni, ananihusu. Yule kule mwanangu yule, bibi yake yule pembeni kule, na mama yangu mimi, baba mmoja mama mmoja. Lakini naye ndugu zangu wengine hapa kina Yusuf, naona simuoni hapa, labda itakuwa ameswali kule, anaitwa Yusuf Malola na wenzake wengi tu. Baba, mama yake Yusuf na mimi baba mmoja mama mmoja. Kwa ni taasisi yenu. Huyu ndugu yangu vile vile Mungu alimjalia akaondoa dhima hii, alifuatana na mimi, lakini wakati huo nilikuwa na taasisi nyingine, sio hii. Na Yusuf kadhalika nilifanya naye safari wakati nikiwa naongoza taasisi ya Tauhid. Kwa jamani, tuko nyumbani hapa, msiwe na wasiwasi. Kama umekosa namba ya Mchomolo, basi wewe muulize Juma tu bana, wale jamaa wale, atakwambia. Lakini sidhani kama mtu atakosa namba ya Sheikh Mchomolo. Sheikh Mchomolo, naona wewe ukitoa shukurani ndio bora zaidi kuliko.